Mwakilishi kutoka klabu ya Namungo ambaye ni mwenyekiti wa klabu hiyo. Bila kupoteza muda, ningependa tuanze na kumkaribisha Mheshimiwa Tarimba kwa ajili ya kutueleza hasa kilichotuleta hapa. Baada ya hapo atamkaribisha mwenyekiti wa klabu ya Namungo. Karibu sana.
Jamani, karibuni. Habari za asubuhi. Kwanza tuwashukuru kwa mahudhurio mazuri.
Mhm.
Tumekuja asubuhi hii nikiwa na Mheshimiwa Kungu ambaye ni mwenyekiti wa Namungo Sports Club ya Lindi kule Namungo au unaitwa Ruangwa. Mwaka jana tulikuwa ni sehemu ya wafadhili wa timu ile, na mwaka huu tumeamua kuendeleza yale mahusiano. Hivyo kwa kipindi hiki mpaka tutakavyomaliza msimu tutaendelea kuwa ni part sponsors. Tunaangalia uwezekano wa kuwa main sponsors. Hili tunazungumza sasa hivi, hatujafikia makubaliano ya mwisho, lakini SportPesa ingependa sana kuendelea na mahusiano ya kimichezo pamoja na klabu ya Namungo. Tumeona ushiriki wetu mwaka jana umekuwa ni sehemu ya mafanikio yao kwa sababu sisi nasi tulikuwa ni wadhamini.
Kabisa.
Wamefanya vizuri katika Premier League, wanafanya vizuri katika mashindano ya Afrika ambayo ni mara ya kwanza kushiriki. Imetupa moyo mkubwa sana, na hili ambalo linafanyika na Namungo na SportPesa kama vile inafanyika na Simba Sports Club, inafanyika na Young Africans. SportPesa inafurahia sana mahusiano yake na timu ambazo tunazisponsor. Tuko na furaha sana na Simba Sports Club. Jana tulikuwa na mazungumzo, juzi tulikuwa na mazungumzo na CEO wa Simba, Barbara alikuwepo, tumefanya naye mazungumzo. Tumeonyesha furaha yetu kwamba brand ya SportPesa imeweza ikasimama vizuri, sio tu Tanzania lakini Afrika. Halikadhalika tuko na furaha vile vile na maendeleo ya timu ya Young Africans ambayo kwa kipindi hiki wanaongoza ligi ya Premier. Kwetu sisi pia ni furaha kwa sababu sisi ni main sponsors wa Young Africans. Hali kadhalika nimewaeleza furaha yetu juu ya Namungo. Sasa hivi kwenye Premier League wana viporo vingi na naamini wakivicheza vile Namungo itapanda zaidi, kwa sababu imekuwa ni tishio vile vile katika mechi za Afrika. Sasa kwangu na SportPesa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunasaidia mpira wa miguu wa Tanzania. Kwa kuwa na timu tatu si mzaha, ni jambo kubwa sana. Hivyo kuwepo kwa mwenyekiti mheshimiwa hapa leo kuja kusaini mkataba wa msimu huu kwetu sisi ni faraja na ni furaha kubwa sana kuendeleza mahusiano yale, na kama nilivyoeleza, SportPesa ipo kwa minajili ya mpira wa Tanzania, na hata sisi wenyewe binafsi na mheshimiwa hapa, bahati nzuri yuko katika kamati ile inahusiana na mambo ya michezo. Tumezungumza pamoja kwamba tuna ajenda ya jinsi gani kwenye shughuli zetu za kibunge sasa. Tuna ajenda kuhakikisha kwamba tunasaidia mpira wa miguu kadiri pale ambavyo tutakavyoweza. Hivyo mimi kwa upande wangu wa SportPesa tunachukua hatua hizo kuhakikisha kwamba tunaendelea na mahusiano mazuri na Simba Sports Club, tunaendelea mahusiano mazuri na Young Africans, tunaendelea mahusiano mazuri na Namungo. Ni timu ambazo tunaamini kabisa uwepo wao ndani ya Premier League utachangamsha zaidi, hasa upande wa local talents, vijana wetu hawa wa Kitanzania wapate nafasi ya kuweza kucheza mpira ili waweze kuja kutengenezea timu ya taifa vizuri sana.
Hivyo asubuhi hii tutafanya kazi ya kusign na baada ya hapo tutakuwa tumemaliza. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana. Jamani, habari ya asubuhi.
Njema.
Kwa majina naitwa Hassan Silabi Kungu, mwenyekiti wa Namungo Football Club. Tuko hapa leo kwa ajili ya kusaini mkataba wa msimu huu tulionao wa ligi yetu ya Tanzania pamoja na kampuni kubwa ya SportPesa. Na mimi kwanza tu niseme kwamba tunaishukuru sana kampuni ya SportPesa kwa sababu mafanikio haya makubwa tuliyoyapata basi yamechagizwa na SportPesa kwa sababu tumeweza kufanya vizuri kwenye ligi kwa msimu ule tulioanza, na kama mtakumbuka ndugu waandishi wa habari, wakati tunasaini mkataba kwa msimu uliokwisha nilisema kabisa kwamba tutajitahidi kufanya vizuri ili tuweze kuivutia SportPesa iendelee kutudhamini. Kwa hiyo tulifanya vizuri, tulimaliza msimu tukiwa na nafasi ya 4 katika ligi yetu ya Tanzania, lakini pia tumepata bahati ya kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ndo tunaona ni sababu ya kampuni hii ya SportPesa kupitia Mheshimiwa Abbas Tarimba wameendelea kutudhamini tena. Kwa hiyo msimu huu ndo tutasaini leo mkataba mwingine kwa ajili ya msimu huu, lakini pia kama nilivyosema msimu uliopita na msimu huu naweza kusema tena tutajitahidi kufanya vizuri sana tena hasa hasa katika kombe la shirikisho, ili mradi sasa tuweze kuishawishi vizuri hii kampuni ya SportPesa ili iweze sasa waweze kuwa ni wadhamini wetu wakuu sasa. Manake msimu ule uliopita na msimu huu main sponsors wetu ni Vodacom, lakini kwa sasa tuko na mazungumzo ya karibu sana ili kuweza kuwa wadhamini wetu wakuu wawe SportPesa. Kwa hiyo tunakushukuru sana mkurugenzi pamoja na kampuni nzima ya SportPesa. Tumefanikiwa kutokana na udhamini wenu, lakini pia tumefanikiwa kutokana na ushauri kwa sababu ni kampuni ambayo inaweza kuwa ni chachu katika ligi yetu ya Tanzania kwa sababu wanao uwezo wa kudhamini, lakini pia hata pale unapokuona haupo sawa wanaweza kushauri mambo mawili matatu ambayo anaweza akaleta tija katika club. Kwa hiyo all in all niseme tu mafanikio yote tuliyoyapata yanatokana na SportPesa pamoja na wadhamini wengine, lakini niseme katika mazungumzo yetu ambayo yanaendelea kwenda kuwa SportPesa ndio wadhamini wetu wakubwa, na muomba Mwenyezi Mungu pamoja na crew nzima ya SportPesa pamoja na sisi pia wana Namungo basi yaende sawa sawa, na hatimaye msimu ujao tuwe kifua mbele tukiwa kama tunadhaminiwa na SportPesa. Asante sana.
Asante sana. Kabla ya kukaribisha maswali, ningeomba tuendelee na tukio la saini mkataba.
Kwa nini hatupige maswali alafu tukimaliza kwa wanasaini tutatoa maiki kabisa?
Kuna kukabidhiana cheki ambao wanasimama.
Si ndio mwisho eh? Basi tufanye Q&A.
Anamaanisha hizo nani itabidi zitoke.
Tupige Q&A tumalize maswali alafu baadaye.
Tufanye maswali. Nakaribisha.
Mimi ningependa kufahamu huu mkataba unaosainiwa leo utakuwa ni wa muda gani na labda una thamani gani?
Karibu.
Mkataba ni milioni 120 ni wa msimu huu ambao tunakwenda nao, na ndio maana tulisema tutakuwa na mazungumzo kwa ajili ya msimu mpya. Hivyo huu ni kwa ajili ya msimu huu, tunaendelea na udhamini wetu nao.
Labda kwa kuweka sawa hilo swali, manake mkataba wetu ule wa msimu ule wa kwanza ulikuwa unaisha tarehe 26 ya mwezi ule uliopita, mwezi uliopita. Tuko mwezi wa pili, ulikuwa unaisha tarehe 26 Januari. Sasa ilikuwa kabla ya tarehe 26 tusaini mkataba mpya wa msimu huu. Sasa kwa bahati mbaya sana nafasi zetu zilikuwa ni chache sana. Mheshimiwa alikuwa Dodoma bungeni na mimi pia nilikuwa Dodoma, lakini pia timu yetu ilikuwa inasafiri, kwa hiyo kukutana pamoja ilikuwa ni ngumu sana. Lakini pia bado tulikuwa tuna mchakato wa kuwa na CEO mpya, na lakini bahati nzuri tayari tumeshapata CEO mpya, tutakuja tumtambulishe rasmi. Tunaye CEO sasa anaitwa Omar Kaaya. Ndio maana huu mkataba msimu huu umechelewa sana kusainiwa. Kwa hiyo tunasaini kwa maana ya msimu huu tulionao.
Nakumbuka kabla mjaenda kucheza, sikumbuki ilikuwa ni mechi gani, nafikiri na Sudani, kuna msaada mlipewa na SportPesa, na sasa hivi kwa taarifa tulizonazo ni kwamba mechi na Waangola inabidi zichezwe zote Tanzania. Labda pengine kwa Mheshimiwa Tarimba mtawabusti tena, manake hizo ni hela za msimu, lakini kwa ajili ya mechi hiyo. Lakini pia mwenyekiti, na mechi ya na Waangola inaamriwa kucheza Tanzania. Watu wanajiuliza swali, na hii ilibidi utafute sasa, afadhali umekuwepo. Gharama zile mlizotumia, je, mtarejeshewa na CAF au itakuwaje?
Sawa.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja. Haya masuala ya kubustiana hayo ni masuala ya ndani, wacha tuangalie tunafanya nini. Sisi SportPesa tunataka Namungo ivuke kiunzi kile. Kwa hiyo tuko pamoja nao kuhakikisha kwamba wanavuka kile kiunzi. Yaani hiyo ndio kikubwa. Na kwa mambo mengine mheshimiwa, labda utawajibu.
Sawa, mimi labda tu niseme kwamba labda nianze tu, unajua mtu bwana anayekufanya uwe bora basi ni vizuri sana ukamwongelea, sababu umekumbusha pale ile cheki ama hundi ile ilikuwa ya milioni 40 ilikuwa iko nje ya mkataba wetu ambao tumesaini. Ile ilikuwa ni kwa sababu tu ya kusaidia safari ya Namungo kwenda Sudan. Kwa hiyo tunaona ni namna gani SportPesa inavyoweza kutupush na sisi kusimama imara. Lakini tukizungumzia gharama za Namungo ambazo tumezifanya kwenda Angola na kurudi, lakini pia gharama ilikuwa ni kubwa sana, manake tulikosa ndege kabisa ya kuabiria. Manake ilitakiwa sasa tukodi ndege, tumekwenda na ndege private na tumerudi na ndege private, manake gharama yake ni kubwa sana. Sasa kwa mujibu wa CAF, manake ni kwamba wao wanasema kwamba mchezo ule haujachezwa na yani wao De Agosto, ile timu ya Angola haijasababisha mechi kuto kuchezwa, wala Namungo hawajasababisha mechi kuto kuchezwa, bali serikali ya Angola ndio imesababisha mechi kuto kuchezwa. Kwa hiyo sio kosa la Namungo wala sio kosa la De Agosto. Kwa hiyo na ndio maana wameamua mechi zote mbili zichezwe hapa badala ya kuambia De Agosto kwamba watusafirishe tena na nini na nini. Kwa hiyo gharama zetu zote tulizozitumia kwenda ndo tunaassume katika mchezo huu wa kwanza tunaocheza ndo tumetumia gharama hizo kwa ajili ya mchezo huu, isipokuwa kitakachobadilika tu ni kwamba mechi inachezewa Tanzania, lakini mwenyeji anakuwa ni De Agosto, sio Namungo. Kwa hiyo gharama zile tunaassume kama kana kwamba yani hii mechi tunaichezea kwao, na ndio maana wao hawatapaswa kuturudishia gharama.
Asante sana. Kuna mwenye swali lingine? Okay, sawa. Kwa hiyo kitakachofuata ni kusaini mkataba.
Haya jamani, kila mwenye mzigo wake.
Asante sana.
120.
Tembea na kalamu.
Hii ya kuchomeka nani wa? Hii ya kuchomeka.
Na saba.
Ndio.
Maeneo mengine.
Kinachukua tu.
Mwisho kama hivyo, yani ile
Hapo hujachelewa, tupige vitu.
Aliyechelewa hajafika anko.
Ndio tunaanza
Aliyechelewa hajafika.
Piga vitu hapo. Sasa hapo napata picha nzuri sana hapa kwangu, njoo. Hapa. Ah, hapo wangu hajachelewa.
Hapo mpaka achungulie mpaka pimeue. Kaniki na pimeue.
Afu ya Libya acha kumpigia Kaniki. Unampigia Kaniki simu ya nini?
Namungo wamwagia mihela mpaka washindwe kubeba. Wamwagia mihela mpaka washindwe kubeba.
Wanafanya kitu cha fast.
Anaanza hii sasa vipi? Na Mungu wenyewe washindwe kuzibeba.
Alafu